Bwana Musa Dragon ni mnyama mkali, hajawahi kupigwa hapa. Mimi sina cha kuongea sana, mimi sio mwimba tarabu. Kazi tutaiona Indo Taifa. Asante.
Bana, umeniambia pambano lako lina sekunde. Hem, nikumbushe kidogo.
Sekunde 28. Huwa namalizaga.
Asante sana. Galile, tunafanyaje? Sekunde ni 28 tu, hatuna muda wa kupoteza.
Sio kweli. Wananijua, yani Manzese nzima hiyo wananijua, kina Marehemu Mashali wote wananijua vizuri na yani hatoki. Raundi ya tatu amalizi. Ngumi sio nguvu, ngumi ya akili. Nampiga mapema tu. Nimefanya mazoezi kwa sana kwa kocha wangu Haji Pela. Umeona? Kwa hiyo naomba mashabiki muje kwa wingi, muje kuiona KO. Mimi sio hapa tu. Mimi nataka nimpige huyu, namtaka Dullah Mbabe. Umeona?
Manzese jamani, ya kweli hayo Manzese.
Unamtaka aswa.
Manzese najua kuna mabondia wakali sana, ya kweli. Mtoto huyo anatuongea nini jamani hapa?
Ongeni wa Manzese, ongeni Mashali kaka yenu nilimfanya nini?
Manzese.
Ongeni marehemu.
Atuaibishi. Oye wanangu, nitawakilisha mpaka na Manzese.
Ongeni.
Manzese oye!
Asante sana, asante sana. Ngumi sisi ndio kazi yetu.
Kabisa mfumo wetu sisi ule ule. Ni piga jitu uwa jitu. Piga jitu uwa jitu. Sasa hivi kwamba show show hakuna ya vile muno sigari muno tunaiua. Tunapiga jitu uwa jitu. Na mfumo huo unaanza na Amadi Mkude hapa. Amadi Mkude namwahidi kwamba kesho akifika raundi ya tatu kazi anayo. Kazi anayo.
Oya Mkude.
Na ushindi wangu hapa kuna surprise jamani. Kwa mashabiki 10 wanawake watapata smart gini 10. Wanaume watapata smart gini 5 kwa kesho jamani, mnione. Baada ya ushindi wa kumpiga huyu mnione.
Bana, watu wanaenda kupata zawadi kupitia kipigo chako. Unasemaje?
Nasemaje? Mimi Amadi Mkude, hayo maneno kesho kazi ataiona. Hayo maneno ngumi ngumi kwenye pembe nne, hayo maneno anaongea kesho tutamuoneshea kazi.
Tanzania hakuna kunipiga wewe. Kwenye uzito wangu kilo 60 hakuna kunipiga. Nimesema naanza na wewe. Mapromota nimewapa kwamba nimewapa oda baina Mazola ajiandae. Ismail gari ya 5 kwamba ajiandae. Kazi wanayo. Kazi wanayo kilo 60 kazi mnayo.
Asante sana.
Kilo 60 kazi mnayo.
Kwanza usitaje kazi hizo, maliza kazi hii. Utaweza kuimaliza hii kazi? Sio unaongea unataja watu, kazi hii hujaimaliza. Kwanza maliza hii kazi. Sio unaongea watu, sio unamtaka nani? Namtaka nani? Maliza hii kazi.
Namwambia kwamba kazi anayo kesho. Yaani simwachi, hawezi kutoka hata kidogo ninapomwambia yani. Kesho ndio nitakuja kumfundisha ngumi, maana wanapigana pigana ngumi hazijui zilivyo. Nitamfundisha ngumi, nitamchezesha ngumi professional yani. Wanangu subiri muone ngumi kesho yani, msiwe na mapepe wala nini. Kiazi tu hichi, yani hichi kiazi mviringo yani, akisumbui yani.
Bana Kirikou, jamaa kujui nini huyu anakuchukulia baridi.
Oa wadau wangu wa ngumi, nadhani hamjaniona kitambo. Huyu mtoto kazi zangu anazijua. Kuna watu wanaojua kazi zangu. Nadhani wanazijua, kuna watu wengine wanazijua, wengine hawazijui. Sasa kesho nataka nimuoneshe advertise jinsi ngumi zinavyofanywa.
Huruma sio malezi. Yaani siku ya kesho siku ubaya tu. Yaani siku ya kesho ujuzi ujuane. Yaani siku ya kesho vita. Yaani hatakuwa unyonge, haitakuwa rahisi. Namshukuru kocha wangu Ndota akaniandaa vizuri. Nimejiandaa, nimejinoa, niko fiti na nimezingatia ufiti. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana, tukutane tu katika zile kamba nne. Alafu mtu mwenye uwezo ndo ataonekana siku ya kesho. Karibuni sana wapenzi wa mashabiki zangu. Muona Max naongea hapa, Dadi Tembo wa Milimani. Mnyama akiacha mbuga mji una kazi siku ya kesho. Kesho wanyama wanaacha mbuga jamani, taifa ina kazi kesho. Kwa hiyo kesho njeni kwa wingi. Gazabu, njeni gazabu. Hasira kesho, yani hasira wanakugazabu na gazabu kinoma. Ila gazabu zangu nataka nionyeshe ndani ya kamba nne kwamba uwezo unawezekana. Mimi naweza na uwezo nitaonesha siku ya kesho. Kwa hiyo sipendi sana kuongea jamani, njooni mshuhudie. Najua machampioni mpo kibao, lakini ujuzi unazidiana.
Asikizie kesho tufanye kazi. Maneno maneno aache. Mimi nafanya kazi sijui kuongea, ila kesho mikono yangu ndio itaongea. Kazi kazi.
Bana Mpombo, unaona ashaanza kutetemeka jamaa, hadi hataki kuangalia kamera.
Mimi namwambiaje huyu kajikanyaga, amekuja uwanja wa nyumbani. Mimi tangia naanza kucheza ngumi sio kucheza uwanja ule Indoor Stadium, ndo kwanza leo kesho naenda kucheza. Bismillah, namwambia huyu kajikanyaga, wanangu wote kuanzia kwa Ziziali wameniambia wanajipanga kutoka kwa Ziziali wananibeba mpaka Taifa kesho. Njooni wote kama hivi mje kushuhudia anavyomuumiza mtoto.
Bana, umesikia? Basi kila laheri. Asante sana, nawatakia kila laheri. Tukutane kesho uwanja wa Taifa.
Kuna jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nasemaje wanangu? Kesho wanangu wapi? Taifa hapo ndio wanangu, sio siku ya kukosa. Mwanangu akanyaga sasa katika vita, basi poa, vita imekuwa vita sasa. Sina mengi ya kuongea wanangu, kesho.
Ehe, yaani kikubwa tuombe Mungu kesho Siku ifike salama kama tulivyo siku zote tunamuomba Mungu mpaka tumefika leo hii. Kwa hiyo tunaomba kesho mashabiki zetu wajitokeze Taifa kushuhudia.
Mbona kama una hofu? Mbona kama una hofu?
Na mimi sina hofu. Sina hofu, ndio maana nimewahi kufika kabla ya yeye hapa.
Mwidini atoki ndani ya uwanja wa Taifa, namhakikishia atoki, ndo naenda kusawazisha makosa yale yalokuwa na Chamazi, ndo kesho naenda kusawazisha.
Tukutane uwanjani basi. Hilo ndio uwezo wangu.
Wote kesho waje ndio kwa wingi, waje kuona ngumi basi.
I say, mi cha kwanza sina hofu na ninachokifanya. Cha pili, sitegemei akili, mimi nategemea nguvu. Unaona akili peleka VETA. Hapa nguvu kupita maelezo. Ingia ukutane na kisigino cha uso ukae chini. Shughuli imeisha.
Mimi ngumi zangu mashabiki mnazijua ni nzuri. Mi KO raundi ya kwanza, game zote ni KO raundi ya kwanza. Akitoboa raundi ya pili na Mungu wake. Mimi niko na kocha wangu Mrusi huyu hapo, Mrusi Putin, mtu mkubwa sana kwenye ngumi. Naheshimu mafunzo yake, nimekula mafunzo yake.
Changondo, unasemaje? Bila shaka umemwona huyu ni bondia kutoka Urusi.
Nataka nimwambie asumbui na mimi sisikilizi maneno. Huwa mimi natumia mikono yangu. Kwa hiyo nataka nimuoneshe kesho kwamba nitampigaje.
Kwa sababu hizi mbwembwe hao wote mashabiki hao kwenye lingi tunabaki wawili tu. Kazi ataipata. Nadhani hapo maliza.
Bwana umemuona lakini jamaa?
Mwili kafanana na mamake.
Bwana kweli. Jamaa anasema mwili umefanana na mamako.
Moja. Alipoisha ligonja sisi tunamaliza. Omari Mpemba ni ndizi. Na Pemba siku zote ni kwa samaki, afu mimi sio kwa samaki. Sema shamoto la kipata. Nakimbilia huko huko milimani kwa anapotoka Saranga. Kula analima viazi. Akalime viazi.
Kama kipindi naanza ngumi ilimpiga kama begi. Sasa hivi da sijui niseme nini. Yaani nachoambia tu wanangu wa makatuni pesa na vitongoji vyake. Kazi kazi. Kazi kazi. Sina mengi ya kusema, wabongo hapa naongea.
Bwana huyu anaitwa Tyson wa Bongo, mmemwona Tyson wa Bongo? Adam Bega. Tunafanyaje kesho uwanja wa Taifa? Geukia hivi. Umemsikia Hassan Donga anasema anakuja kufanya maajabu kesho uwanja wa Taifa.
Huyu sio Tyson wa Bongo, huyu Tyson wa Banda. Kama atapita hapa kwenu ndo nitamwona Tyson wa Bongo. Tyson wa Banda, sio Tyson wa Bongo. Kazi kesho wana kwa Manzese wote. Tuje kwa wingi. Amaliza raundi ya 4 afiki. Nawaambia.
Kutoka Tanga Pangani, tunawakilishaga siku zote matukio. Hii ni nyekundu kama damu, nyeusi kama giza, nyeupe kama sanda, kijani kama asili, njano kama maua, bluu kama bahari. Weka tuweke ndoo zetu, mapambano daima, ushindi milele. Ni hayo tu, nione kesho mshuhudie matukio.
Bana weka tuweke ndo zetu. Asante sana.
Mimi cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ndo kila kitu kwangu. Cha pili, mimi sina maneno mengi. Cha pili, naomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kesho waje kumuona Ally Ngwando anafanya nini. Mimi sina maneno mengi maana yake yule yeye mwenyewe anajua anakuwa anakimbiaga kimbiaga, lakini leo kaingia. Na hivi leo nashukuru Mungu kaja kupima, maana yake anakuwa anakimbiaga. Kama hivi kaja kakanyaga wa nini uzani fresh. Mimi nawaahidi kesho ushindi mashabiki zangu. Hamna ushindi ushindi. Ila ajiangalie bondia. Kwa nilivyo treni ajiangalie, anaweza asimalize yani, ajiangalie yeye na kocha yake yani, anaweza asimalize.
Mimi ninachotaka kuambia Watanzania, ndugu zangu wanaonitazama sasa hivi, waliokuwa mashabiki zangu na wale ambao sio mashabiki zangu, wategemea ushindi, kwa sababu mimi sijawahi kuangusha watu. Afu mimi nimefanya mazoezi, nimetrain muda mrefu kishenzi. Kwa hiyo hapa mtoto nawaahidi yani, sidhani kama atamaliza raundi 8, ila mimi nampiga knockout mapema sana, naondoka.
Mimi nakwambia tu washabiki zangu na wadau wa ngumi, siku ya tarehe 20 ambapo ni kesho Jumapili, kutokana na ratiba yetu na kapteni wangu Ubwa pamoja na kocha wangu Ayubu Kinyogoli, hatuendi kupigana, tunakwenda kutesti, tunaenda kujaribu makombola.
Bwana asante sana. Kila la heri. Tukutane kesho uwanja wa Taifa. Mabondia ambao anakuja kupima uzito hivi sasa anaitwa Swahib Ramadhan kutoka Fireson Boxing Club Tandika dhidi ya Saidi Uwezo.
Wanaonaga kule kama Korea Kusini kule, kwa yule jamaa anaitwa Kiduku yule, huwaga sometime akikatwa na testi tu baharini, na mimi kesho na kutesti pale uwanja wa Taifa.
Sahib Ramadhan Saidi Uwezo.
Ninataka kusema tu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe safi, kwa sababu kiukweli nilicheza kiafya sijakuwa vizuri takriban mwezi na tokea zile mechi mbili kidogo kiafya nikawa siko sawa, ila sasa hivi nimejitibia, niko poa, ninamshukuru Mungu na kocha wangu Ubwa anajua.
Sahib Ramadhan ndio huyu hapo ambaye tayari
Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kujaribu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu Watanzania wote Tukutane uwanja wa Taifa.
Amefika juu.
Mnaompenda Dullah Mbabe tukutane uwanja wa Taifa.
Namuona kocha bado.
Msiompenda Dullah Mbabe lakini nyumbani kwenu.